Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao, na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Siku ya 11. Zaburi 9. Usitingishe mikono yako. Wazo kuu, tusihangaike wala kutingisha mikono yetu wakati wa kukabiliana na watu waovu, bali tumkimbilie Mungu kupata msaada wake. Mstari wa kutafakari. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Zaburi 9:9. Katika kitabu cha Zaburi 9 mstari wa kwanza hadi 20 unasema hivi: Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yake yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimba jina lako, wewe uliye juu, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanya hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu. Umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekomaa na kuachwa ukiwa milele. Nayo miji yao uliing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele. Ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Naye atahukumu ulimwengu kwa haki. Atawaamua watu kwa adili. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako watakuamini wewe. Maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Mwimbieni Bwana akaaye Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yake. Maana mlipiza kisasi cha damu awakumbuka. Hakukisahau kilio cha wanyonge. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuae katika malango ya mauti, ili nizisimulie sifa zako zote katika malango ya binti Sayuni. Nitafurahia wokovu wako. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwa wavu walioficha imenasa miguu yao. Bwana amedhihirisha na kutekeleza hukumu. Amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Kwa maana mhitaji hatasahauliwa daima. Matumaini ya wanyonge hayatapotea milele. Bwana usimame, mwanadamu asipate nguvu. Mataifa wahukumiwe mbele zako. Bwana uwawekee kitisho mataifa na wajijue kuwa ni binadamu. Nakumbuka kipindi katika maisha yangu nilipokata tamaa kwa sababu kulikuwa watu waliokuwa karibu nami ambao walikuwa wanasema uongo juu ya jambo lililo karibu nami. Nilihangaika mno Kwa kuwa uongo zao zingaliweza kuharibu sana huduma niliyofanya. Nilipoenda kumwambia mume wangu habari hii na kumwonyesha mahangaiko yangu, yeye aliniuliza, "Beth, sasa hivi kule mbinguni unafikiria Mungu anatingisha mikono yake kwa hofu juu ya jambo hilo?" Hapo hapo nilijifunza somo linaloendelea kunisaidia maishani mwangu. Mungu wangu hahangaiki chochote. Mungu wangu haogopi mabaya ya binadamu. Mungu hakuwa na hofu wala mashaka juu ya jambo hilo lililonisumbua na mambo yangu mengineo. Vivyo hivyo katika Zaburi 9 tunaweza kuona jinsi Mfalme Daudi alivyoelewa uwezo thabiti wa Mungu. Kuna mambo matatu tunayoweza kujifunza katika Zaburi hii. Jambo la kwanza, Mungu anatawala milele kwa haki. Hutawala kwenye kiti chake siku za sasa kama vile alivyokuwa pale pale wakati wa maisha ya Daudi. Utawala wake unaendelea, unadumu na haubadiliki. Anahukumu wote, wabaya na wanyofu, kwa haki yake. Jambo la pili, wabaya wataendelea kupanga uovu, lakini Mungu huwaona na hatimaye watakemewa na wataangamizwa naye. Waovu watakomaa na kuachwa naye. Jambo la tatu, kwa sasa hivi Mungu hujali wanaomtumaini. Kwa Daudi alimfanyia hukumu ya haki. Kwa sisi tunaoliamini jina lake na kumtumaini, Mungu ni ngome yetu. Hata kwa sasa Mungu anawasaidia maskini na wanyonge ambao wanamwamini yeye. Usikose kuelewa wazo kuu la leo kwamba tusihangaike wala kutingisha mikono yetu wakati wa kukabiliana na watu waovu, bali tumkimbilie Mungu kupata msaada wake. Mungu wetu hana hofu. Mungu wetu anawatazama watu wabaya kwa maisha yetu na atawatendea kwa haki yake. Bora tuwaombee adui zetu watubu ili wasipate hukumu wanayostahili. Yesu alisema kwenye Mathayo 5 mstari wa 44 hadi 45, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Lakini mara nyingi twawaacha adui zetu kutufadhaisha na kusumbuliwa nao, lakini Mungu hututakia kukimbilia kwake, ngome yetu, kwa tumaini na kujua kwamba Mungu wetu hatingishi mikono yake. Badala yake yeye hutulinda na kutuweka katika mahali pa usalama. Mwanangu, kama unashindana na adui leo, usitingishe mikono yako, bali umkimbilie Mungu wako. Maombi ya leo. Mungu wetu, kweli wewe upo leo kwenye kiti chako cha enzi na unaona na kutawala juu ya yote. Katika nyakati tunapoteswa na adui zetu, tuwezeshe sisi kuwaombea badala ya kuwaogopa au kuwalipizia kisasi, ili wapate kuokolewa nawe. Asante kwa kuwa ngome na kimbilio letu. Tunakupenda na kukushukuru. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.